Jinsi ya kuepuka kunuka mdomo. Kunuka mdomo ni jambo ambalo ni karaha kwa wale wengine wasikiao hiyo harufu, hasa watu ambao watakuwa jirani na wewe. Wakati huo huo, wewe mwenyewe unakuwa utambui kama hiyo hali ni shida, lakini pale inapotokea umejua, hata wewe mwenyewe unakosa raha kutambua kwamba jamii inakuona tofauti na wao. Kabla hujafikia katika hali ya kuona vibaya, ni bora ufuate kanuni hizi ili ujiweke katika sehemu salama. Namba 1, sugua meno yako kwa kufuata utaratibu mzuri ambao utakuwa ni endelevu. Sio unasugua leo, inapita wiki, inapita siku tatu. Ikiwezekanika sugua zaidi ya mara moja kwa siku kwa kufuata utaratibu ambao ni mzuri. Ukifanya hivyo utaona mabadiliko makubwa. 2, achana uvutaji wa sigara, bangi, ugoro na vitu vinginevyo kama hivi ambavyo vitakuacha kinywa chako kikitoa harufu mbaya. 3, safisha vizuri ulimi wako kona zote kuanzia mwanzo, katikati, pembeni na karibia mwishoni kuelekea katika kolomeo yako. Ufanye hivyo kwa muda maalum ambao utajiridhisha kwamba hali ya kinywa chako imekuwa safi. Nimeitenga hii na kusafisha meno kwa sababu watu wengi huwa wanasahau, wanafikiria wakishasugua meno inatosha. Kumbe ulimi pia ni jambo muhimu sana kuukumbuka. 4, jijengee tabia ya kunywa maji ya kutosha. Usisubirie mpaka ukashauriwa. Maji ni muhimu sana katika mwili. 5, sukutua kinywa chako kila baada ya kula kitu chochote, hata kama ni juisi na vitu vinginevyo, ili kuondoa mabaki ya hicho chakula. Hata kama muda huo haujapanga usugue meno, wewe sukutua tu, hata kama utasugua baadaye utakuwa umekisaidia kinywa. 6, achana vyakula vyote ambavyo vimekaa kisukari zaidi ili kulinda kinywa chako, kama kula mapipi muda wote na mavyakula mengine ambayo yana sukari sana, yatakuletea shida katika meno na mwishowe ukajikuta ukiangukia katika kinywa kunuka. 7, jenga utaratibu wa kuchunguza maendeleo ya meno yako kila baada ya kipindi fulani. Ni kweli yawezekana unasugua meno na kufanya bidii nyinginezo, lakini kama meno yako ni mabovu, bado kinywa chako kitaendelea kutoa harufu. 8, tatizo likiwa sugu sana, waweza onana na wataalamu ili waweze kupatia msaada zaidi, kwa sababu kuna watu wengine vinywa vyao vinanuka sana, lakini meno yake sio mbovu na hana shida yoyote katika kinywa chake, anafanya usafi vizuri. Kwa hiyo unakuta tatizo bado linaendelea. Ni bora muone mapema mtaalamu ili uweze kupewa huo utaalamu mapema pasipo kuchelewa. 9, ni muhimu kutokusahau mazoezi kila uamkapo ili mwili uweze kutoa taka mwili. Kuna watu wengine shida katika kinywa chake inatokea ndani kabisa, na mwingine yawezekana kutokana hajapata mazoezi akaleta athari katika baadhi ya viungo vya mwili vikampelekea hata ile hewa inakuwa inatoka ikawa ni hewa chafu sana. Kwa ni muhimu kuzingatia hali yako binafsi ya mazoezi ili kujijengea afya iliyo bora zaidi.